Sawa, wasalimie wote.
Halo mrembo, habari ya siku mingi. Ah, hata yangu iko sawa, niko fiti, niko chonjo, niko wangwan kabisa, yani kitendawili kidogo. I'm okay of not okay ndimo using electricity. Sasa nikuulize mambo na shule unaona aje Januari, ama hata wewe uko katika hiyo orodha ya tu-sanitizer ambato tunataka kurevenge mambo na COVID-19 pamoja na ku-replace walioitika mwito wa COVID-19? Eti wewe ina noma tu utarundi shule. Eti kwa sababu wazazi walikuwa walikuwekea lockdown ya mchana na hiyo serikali ikakuwekea lockdown ya usiku. Sasa wewe ulikuwa na lockdown mbili, ya usiku na ya mchana ambayo ulikuwa umewekewa na wazazi. Oh, hapo walifanya vizuri sana sababu maybe wale walikuwa na kutafuta tafuta walikuwa wanaambiwa, "Samahani, mteja unaotafuta hapatikani kwa sasa." Eti mimi nilisoma mpaka wapi ama hata mimi nitarudi shule? Hapana, mimi sitarudi shule. Mimi nilisoma tu mpaka mahali nilikuwa nataka kufika, alafu nikaambia masomo good night. Nikaambia masomo good night. Sasa mimi nilisoma hadi nikafika campus, nikasomea degree in Bachelor of University in Primary of Secondary. Bachelor nikasoma hadi nikafika campus, nikasomea degree in Bachelor of University in Primary of Secondary. Si unaona hapo nimesoma sana. Hey, manzee, hizi pilika pilika za COVID-19 zitatuonyesha maneno. Sababu sasa unaona grandmother wangu vile aliona aka kaanti kangu kako form 1 vile kako na pilika pilika za boy child. Sasa yeye aliamua kuenda kwa kliniki ingine iko hapa karibu na kwetu ya family planning, akapewa pills sababu yeye hataki grandchild. Hataki grandchildren. Sasa ndio hiyo story. Nikaangalia huyu grandmother yangu na vile ako over 80 years, nikaona ni kama anakula akitaka. Anakula akitaka. Eti namaanisha nini? Yaani au kula etaka. Sasa anaweza endea pills aje na yeye ako over 80 years? Sababu hataki kupata grandchildren. Si unaona ako na maneno wewe.